Au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo, wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo, na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale, kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini swala jingine hasa kwa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu huko, wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Sasa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo. Lakini jengine ni kwamba swala la usalama barabarani halina budi kupewa uzito mkubwa na kuwa ajenda ya kitaifa katika majukwaa, pamoja na kuwahusisha kikamilifu wadau au wadau wote katika maendeleo ya taifa, kwa sababu swala la traffic linagusa kila kona. Ajali hizi huwa hazichagui zimuondoe nani zimuweke nani. Ikitokea imetokea tu, wala haichagui, na ikiamua kuondoa inaondoa tu, wala haichagui. Kwa hiyo niombe sana muipe msukumo mkubwa mkubwa sana na iwe ajenda ya kitaifa. Nimefurahishwa sana nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho, nimewakuta vijana wetu wa shule, watoto wadogo, wana uelewa mpana wa upeo kuhusu mambo ya usalama barabarani. Hongereni sana, ningependa hilo liendelezwe, lakini mfanye vijana wa primary kwa sababu ndio msingi, lakini hata vijana wetu wa sekondari, kwa sababu hawa wakitoka shule kuna chombo nyumbani anabeba anakwenda. Kwa hiyo na wenyewe ni muhimu wakawa na elimu hiyo ya usalama wa barabarani. Ndugu zangu, niwatake wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala, makampuni na kadhalika, washirikiane katika suala la usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Sababu nilipopita kwenye mabanda maonesho kule, nimekuta kuna malalamiko ya hapa na pale. Taboa wanasema lao, LATRA wanasema lao, wengine wanasema lao. Naomba kaeni kitako, muelewane Ni mazungumzo peke yake ndio yatakayotupeleka vizuri. Ikibidi kubadilisha sheria, tubadilishe sheria. Ikibidi kanuni zibadilike, tubadilishe kanuni. Wote ni Watanzania, wote tunatumikia nyumba moja. Naomba tukae tuelewane na mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza, pongezi zangu nyingi na za dhati kwa kazi zinazofanywa na baraza. Tena wanafanya kazi kizalendo kwa sababu hawana bajeti maalumu au fungu maalum kutoka serikalini linalowaendesha. Ufanyaji kazi wao unategemea jinsi watakavyogaiwa na wadau. Kwa hiyo niwapongeze kwa moyo huu kwamba wanafanya kazi bila kuwa na bajeti maalum, bila kuwa na uhakika fedha ya kazi yao wataipata wapi, lini na ngapi. Kwa niwapongeze sana. Na nimesikiliza changamoto za Baraza la Usalama ikiwemo hiyo moja, ukosefu wa bajeti, lakini pia vitendea kazi. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa bado mpaka leo mnafanya kazi katika hali hii, na ni imani yangu kwamba tutazungumza na kupata ufumbuzi kule mbele, ingawa nami nina pendekezo ambalo nitalitoa baadaye. Mmenitaka niseme neno hapa ili mioyo yenu ipone. Niseme jambo kuhusu fedha fungu kutoka serikalini. Sasa hilo nitalisema baadaye, lakini nikiwa na mapendekezo. Aidha niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, maana mitandaoni huko wananiita bitozo. Lakini bitozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu. Ndugu zangu, wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Siku hii inatakiwa kuambatana na ukaguzi wa magari na vyombo vya moto nchi nzima ili kuhakikisha vyombo hivyo vinakuwa salama kwa matumizi yetu,